Tutapata pesa dola zaidi ya milioni 350. Dola milioni 350 milioni zitahusika kwenye afya, kwenye kilimo, na kwenye kilimo wana hela nyingi tu, pamoja na mambo ya financial. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana, tunamshukuru sana. Ameamua mwenyewe kutuletea hizi fedha na anasema tunaenda vizuri. Kwa hiyo ameona hana mahali pengine pa kuzipeleka hizi hela, anazileta Tanzania kwa sababu tunajua kuzitumia, na hasa kwa sababu hata sheria zetu tumeamua kubana mafisadi, kwa sababu hataki hela yake anaihangaikia kule, halafu inakuja hapa inakuja inatumika ovyo. Tumemweleza hatua zetu na amekuwa akizisikia, anaziona hatua tunazozichukua za kupambana na ufisadi. Anafahamu maana ya kutumbua majipu, tumekuwa tukitumbua ya watumiaji wabaya wa fedha. Kwa hiyo kwa ujumla amesema ataendelea kutusaidia na amepanua wigo zaidi wa kutusaidia, na sisi tunamshukuru sana, tunawashukuru sana. Alimtuma mwanzoni tu nilipoingia ofisini mwaka jana, nafikiri tulipomaliza tu kuapishwa, alimtuma mke wake. Leo amekuja mwenyewe.
We work in health, that's our biggest area, and Tanzania's had some great progress in reducing child mortality. There's more we can do on that. We work together on malaria and HIV a lot. And one of the new areas of emphasis is nutrition, to try to reduce the stunting and improve so that all the children achieve their full potential. The last area is agriculture. A lot of exciting projects there to improve the productivity and help the farmers generate more and nutritious food, both in the better seeds and in the better livestock. And so in all those areas, we had a great discussion about how we can work together more closely, really measure the results, not be naive about which things are working, which things are not. And the president was very encouraging to on all of those points. You know, we've committed over 300 million that'll be spent here in Tanzania over the next 5 years. So, we're excited about the progress and pleased with the work that we've achieved. We totally agree with, we like to see things happen quickly. I'm impressed the president is focusing his efforts here, so if I want to see him, I need to come here, so I'll have to come more often so we can have those discussions. He encouraged me to also take some time off when I come. This time I didn't get to do that, but I know there's beautiful places here, so I'll try and do that next time. So, we're off to a very good start working with the president. We share goals in common, so we're very happy with that.
Kubwa ambalo pia tutalifanya ni katika kuhakikisha tunatumia mifumo ya kielektroniki katika kufuatilia utolewaji wa huduma za afya. Kwa hiyo tunachotaka, tutafunga mifumo ya kompyuta katika vituo vya afya zaidi ya 300 kutokana na msaada huu. Kwa hiyo hata pale mgonjwa atakapoingia hospitalini tutaweza kujua ameingia saa ngapi, amehudumiwa na nani na ametoka saa ngapi. Lakini pia itatusaidia hiyo mifumo kufuatilia taarifa za dawa, kwamba hii dawa labda leo inapatikana au chanjo inapatikana. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana, kwa sababu kwa kweli ili kuweza kufanya maamuzi mazuri ya kuboresha mfumo wa afya lazima ujue upate takwimu muhimu za afya. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunaenda kwenye kidigitali katika kuimarisha huduma za afya nchini.